Vita mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Mstari wa 4 anasema na makuhani 7. Kumbuka anazungumza kwa habari ya namba 7.
Amen.
Anasema watachukua tarumbeta 7 na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5 anasema kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele na sauti kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Kuna watu wamezuiliwa kwa muda mrefu.
Yes.
Na ndio maana nimesema umewekewa mipaka ya madeni.
Yes.
Umewekewa mipaka ya umaskini.
Yes.
Umewekewa mipaka usije ukavuka kwenye hilo eneo.
Yes.
Kuna watu wamewekewa mipaka ya kutokuzaa.
Yes.
Wewe unatamani watoto lakini upate watoto.
Yes.
Lakini umewekewa mipaka ya kutokuolewa.
Yes.
Namba 7 inavunja mipaka.
Amen.
Kila mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako inasema ivunjike kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ninatamka kuvunjika kwa kila mipaka.
Yes.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Maandiko anasema mtauzunguka mara 7.
Yes.
Kwa hiyo 7 ni namba inayoangusha kuta za adui zako.
Amen.
7 ni namba inayoangusha utawala wa adui zako.
Yes.
Oh, usiku wa leo, kila utawala uliokuzuia uanguke.
Yes. Amen.
Kila utawala uliokuzuia uanguke.
Amen.
Kila ugonjwa uliokuzuia uanguke.
Amen.
Kila laana iliyokuzuia ianguke.
Yes.
Kila uharibifu uliokuzuia inasema uanguke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Maandiko anasema mtauzunguka mara 7.
Yes.
Na siku ya 7 utapiga kelele.
Amen.
Mtu wa Mungu, piga kelele hapo ulipo.
Amen.
Maana ni siku ya mwisho.
Yes, my Lord.
Piga kelele hapo ulipo.
Yes.
Maana ugonjwa unakuachia.
Yes.
Maana kuta zinaanguka.
Yes.
Laana zinaondoka.
Yes.
Mapepo yanaondoka.
Yes.
Uchawi unaanguka.
Yes.
Majini yanaanguka.
Yes.
Mapepo yanaanguka.
Yes.
Mizimu inaanguka. Kwa jina la Yesu.
Jesus. Amen.
Anasema utapiga kelele.
Yes.
Na kila mmoja ataukabili kuendelea mbele.
Amen.
Nami ninafungua milango ya kuendelea mbele.
Amen.
Nami ninafungua milango kwako ya kuendelea mbele.
Yes.
Namba 7 ilifungua mlango wa wana wa Israeli.
Yes.
Wasibaki walipokuwa.
Yes.
Ninasema utabaki kwenye shida uliokuwa.
Yes.
Ninasema utabaki kwenye ugonjwa uliokuwa.
Yes.
Ninasema utabaki kwenye laana uliokuwa.
Yes.
Ninasema utabaki kwenye mateso. Utaendelea mbele.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele.
Yes.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Maandiko anasema utauzunguka mji wa Yeriko mara 7.
Amen.
Na nimekwambia Yakobo hakuzuiliwa.
Yes.
Hata kama walimtendea hila.
Yes.
Namba 7 haishindwi na hila yoyote.
Amen.
Rapakata.
Yes.
Reko shakata.
Yes.
Riko riabasaya.
Jesus.
Reko sakata yapakaya.
Jesus.
Arapoko Tamka kuendelea mbele.
Oh, my Lord. Oh, my Father.
Maana hakuna utawala utakaoshindana na hekima inayotoka kwenye kinywa chako.
Yes. Yes, my Lord.
Na uwezo unaotoka kwenye kinywa chako.
Yes, my Lord.
Na nguvu inayotoka kwenye kinywa chako.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema utakasike katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu wa Mungu unayenisikiliza kwa makini, hautabaki na ugonjwa ninapomaliza somo hili.
Amen. Yes.
Hautabaki na uchungu ninapomaliza somo hili.
Yes.
Hautabaki na shida unapomaliza somo hili.
Yes.
Maana leo ni mwisho wa mateso yako.
Yes.
Kama ambavyo utumwa wa Yakobo uliishia kwenye miaka 7.
Amen.
Oh, akaanza kutafuta vya kwake.
Yes.
Akaanza kuinuliwa wewe.
Yes.
Ndivyo unavyokwenda kuinuliwa.
Yes.
Ndivyo unavyokwenda kuinuliwa.
Amen.
Ndivyo unavyokwenda kufanikiwa.
Amen.
Ndivyo utakavyokuwa na wajakazi.
Amen.
Ndivyo utakavyokuwa na vibaraka.
Amen.
Nisikilize kwa makini, Yakobo alianza kuwa na vibaraka.
Yes.
Waliochunga mali zake.
Yes.
Inawezekana kabisa hauna kibarua. Huu ni mwanzo wa watumwa kwenye maisha yako.
Amen.
Huu ni mwanzo wa vibaraka kwenye maisha yako.
Amen.
Hautakuwa peke yako.
Yes.
Hautakuwa peke yako.
Yes.
Hautakuwa peke yako.
Yes.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko anasema akasema, Mtauzunguka ukuta mara saba, nanyi mtaendelea, mtapiga kelele, ukuta wa Yeriko utaanguka, nanyi mtaendelea mbele.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Pokea kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautarudi nyuma katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana umekuwa kwenye wokovu na suasua, mara unaanguka, mara unasimama.
Yes.
Pokea neema ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kutokurudi nyuma katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uwezo wa kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kunyanyue kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuinuliwa zaidi ya adui zako katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, nikirudi kwenye ile Yakobo na Mwanzo sura ile ya 29, maandiko yanasema watoto wa Labani wakaanza kulalamika, wakasema Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu.
Amen. Yes.
Nisikilize, hila ya Labani haikuweza kuzuia Yakobo kuchukua mali.
Amen.
Nisikilize, hila ya wachawi haitazuia wewe kufanikiwa.
Amen.
Hila ya waovu haitazuia wewe kuinuliwa.
Yes.
Hila ya waovu haitazuia wewe kuolewa.
Yes.
Hila ya waovu haitazuia wewe kuzaa.
Yes.
Kila ukuta uliowekwa kinyume na uzazi wako, kila ukuta uliowekwa kinyume na uzazi wako, ninatamka uanguke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Ninatamka anguko la kila ukuta unaozuia uzao wako, unaozuia amani yako, unaozuia mafanikio yako, unaozuia baraka zako, ninatamka kuanguka kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Ninapiga kelele uanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila ukuta wa uovu, kila ukuta wa hila unaozuia kuinuliwa kwa watoto wako, unaozuia ufaulu wa watoto wako, unaozuia maendeleo ya watoto wako, ninasema uanguke kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Ninaangusha kila kuta, ninaangusha kila kuta, ninaangusha kila kuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes. Jesus. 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 Amen.
Yawezekana unajiuliza sauti inatokea wapi?
Yes.
Inaitwa Mtumishi Aujen Kavilwa kutoka madhabahu ya Haki na Kweli pale Semtema, barabara ya kuelekea Kihesa Sekondari.
Yes. Yes. Amen.
Ninakukaribisha mtu wa Mungu tunapokwenda kuanza mwezi wa 8, mwezi wa kukanyaga kila nguvu ya uchawi na uganga, mwezi wa kukanyaga kila aina maovu, mwezi wa kupita juu ya waganga na wachawi, mwezi wa kupita juu ya wenye hila, mwezi wa kufanikiwa katikati ya wenye hila.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Hila haitakuzuia wewe.
Oh, yes.
Oh, utakwenda kuinuliwa.
Oh, yes.
Ninakukaribisha ibada ya Jumapili, haitakuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana atakutana na wewe kwa kiwango kisicho cha kawaida.
Oh, yes. Jesus.
Njoo madhabahu ya haki na kweli, njoo, Bwana atakuhudumia.
Amen. Yes.
Yeye aliyenituma kwako usiku wa leo atasimama na wewe katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Yeye aliyenituma usiku wa leo, aliyemuokoa Yakobo katikati ya hila ya Labani, atakuokoa na wewe.
Mm. Yes. Amen.
Aliyeangusha kuta za maadui wa wana wa Israeli, aliangusha kuta za Yeriko, anakwenda kuangusha kila ukuta uliozuia uzazi wako, uliozuia mafanikio yako, uliozuia amani ya ndoa yako, uliozuia baraka zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mm. Yes. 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 Amen. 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 Yes. Amen.
Maandiko yanasema ukuta wa Yeriko ukaanguka, anasema na kila mmoja ataendelea mbele.
Amen. Yes.
Angalia kitu ambacho anazungumza kule mbele.
Yes.
Nataka uweze kuona kwenye maandiko kitu anachozungumza kule mbele, maana nimekwambia nimekuja kusitisha kila hatua za ubaya, kila aina ukuta usikuzuie wewe tena.
Amen. Yes. Amen.
Anasema bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano tena, makuhani saba na wachukue tarumbeta saba na pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Mstari wa 7 anasema naye akawaambia watu, piteni mbele mkazunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Mstari wa 8 anasema basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema, wale watu wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba na pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakapiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana liliwafuata. Mstari wa 9 anasema wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani, walipozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa Nyuma walifuata hilo sanduku. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Mstari wa 10 anasema, Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Nisikilize kwa makini.
Amen.
Watu wengi wanataka majibu ya Mungu, hawataki kufuata utaratibu.
Amen.
Nilikusomea maandiko kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5.
Amen.
Tuliona Naamani anaambiwa nenda kajichovye Yordani mara 7, ndipo ukoma wako utakapoondoka.
Amen. Amen.
Nilikwambia 7 ni namba ya utakaso.
Amen.
Lakini 7 inakuondolea ukoma.
Yes.
7 inakuondolea mabaya.
Amen.
7 inaondoa kila aina ya ubaya.
Yes.
Kila aina ya ubaya ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aina ya ubaya ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize. Hakikisha unafika madhabahu ya haki na kweli pale Shiloh Ministry of Tanzania.
Amen.
Barabara ya kuelekea Kihesa Sekondari.
Yes.
Kabla hujafika daraja ya kuelekea Kihesa Sekondari hapa nyuma, utakuta bango limeandikwa Shiloh Ministry of Tanzania, madhabahu ya haki na kweli.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukifika pale utakutana na Mungu aliye hai.
Amen.
Yeye aliyekuita, yeye aliyekuumba, atasema na wewe kwa habari ya afya yako.
Yes. Amen.
Atasema na wewe kwa habari ya ndoa yako.
Amen.
Atasema na wewe kwa habari ya watoto wako.
Amen.
Angalia Yoshua anawapatia utaratibu wana wa Israeli wavuke.
Yes.
Nisikilize, hauwezi kuvuka hiyo shida kwa utaratibu unaoutaka wewe.
Yes. Amen.
Hauwezi kuvuka hiyo shida kwa mambo unayoyataka wewe.
Amen.
Kinachokuvusha ni utaratibu wa Bwana.
Amen.
Maana utaratibu wa Bwana ni nguvu isiyoshindwa.
Yes.
Maana utaratibu wa Bwana ni nguvu inayotawala.
Amen.
Maana utaratibu wa Bwana ni uweza unainua watu wake.
Yes. Amen.
Bwana anakuinua usiku wa leo.
Amen.
Bwana anakuinua kama shujaa.
Amen.
Bwana anakuinua kuwa mwenye nguvu.
Amen.
Bwana akuinua uwe mwenye nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Nisikilize kwa makini.
Yes.
Angalia kitu ambacho anawapatia hapa. Anasema msipige kelele, anawapatia utaratibu. Nisikilize msikilizaji wa Radio Furaha popote ulipo.
Amen.
Kokote uliko.
Yes.
Kama hakuna utaratibu hakuna majibu.
Amen.
Kama huwezi kufuata utaratibu wa mafundisho, kama huwezi kufuata utaratibu wa maelekezo ya Bwana, hakuna muujiza unaoweza kupokea.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna majibu unaoweza kupokea na kueleza ukweli.
Yes.
Robosa kata.
Amen.
Rika paya kata.
Jesus.
Reko sakaya.
Oh my Lord.
Huwezi kufuata utaratibu, huwezi kupokea majibu ya Mungu.
Amen.
Utaratibu wa Mungu ni majibu ya Wakristo.
Amen.
Utaratibu wa Mungu ni majibu ya kanisa.
Amen.
Utaratibu wa Mungu ni majibu yako mpendwa.
Amen.
Naamani asingefuata utaratibu wa Elisha, angerudi na ukoma wake.
Yes. Yes.
Naamani alijichovya Yordani mara ya kwanza, akajichovya mara ya pili, akajichovya mara ya tatu, akiwa na ukoma wake hivyo hivyo. Inawezekana wewe umeenda kanisani mara mbili unanungunika, umeenda kanisani mara tatu unanungunika, umeenda kwa watumishi wangapi unanungunika, hukuweza kurudia kujichovya, hukuweza kurudia.
Yes. Yes. Yes.
Namba 7 inataka ufuate utaratibu.
Amen.
Naamani alipofuata utaratibu, ukoma uliondoka.
Yes.
Ukoma uliondoka.
Yes.
Ukoma uliondoka.
Yes.
Ninatamka kuondolewa kwa ukoma wa kimaskini.
Amen.